Hujambo na karibu mtazamaji wa ASAM Online TV. Leo ripoti za ASAM Online TV zimekujia mpaka katika skuli ya Al Hassan Mwinyi ambapo kuna tukio la ugawaji wa sadaka kutoka kwa taasisi Taqwa Orphan Trust Tanzania kuweza kuwaona mayatima mbalimbali na wale watu ambao hawajiwezi kiuchumi kuweza kuwatolea sadaka, lakini pia kuwazawadia futari ambayo itawasaidia kujikimu katika Ramadhani hii, lakini pia katika maisha yao. Tuwe nawe mwanzo hadi mwisho. Langu jina naitwa Abdurrahmani mwana wa Sheha, nyuma ya kamera Ali bin Haji.
Kama mnavyoona leo hapa, alhamdulillah, tunagawa sadaka ya iftari, package ya chakula kwa ajili ya watoto mayatima. Na hawa ni watoto mayatima ambao wanaishi majumbani kwao, ambao wanapata support kutoka kwenye taasisi yetu. Taasisi yetu ni ya Taqwa Orphans Trust Tanzania, ni taasisi ambayo tumesajiliwa rasmi kwa kufanya kazi hizi na tumeanza kazi tokea mwaka 2011 kwa ajili ya kuangalia watoto mayatima wanaoishi majumbani, na tunawasupport katika mambo matatu: chakula, education kit, yani tunawapa support kwenye masomo yao ya sekula na masomo ya dini, tunawapa pia support kwenye afya zao. Vitu vitatu vikubwa ambavyo ni basic needs kwa kila mtoto. Na katika siku hii ya leo tuko kwenye program ya iftari, ni programu yetu miongoni mwa programu zetu. Na leo hii tunagawa iftari package kwa watoto hapa leo hapa na watoto 200, lakini takriban na kesho tunamalizia tena 200 huko shamba, takriban watoto 400 kwa hapa kisiwa cha Unguja peke yake. Na wiki iliyopita tulikuwa Pemba, tumegawa kwa familia 650, lakini pia Tanzania bara tumegawa Kisarawe, tumegawa Mkuranga, tumegawa Tanga, tumegawa Morogoro na Dar es Salaam yenyewe. Kwa hiyo hii ni katika sehemu zile ambazo tayari tumeshazifikia kutoa huduma hii, ambayo kiukweli niseme tu, kwanza nitoe shukrani kwa sponsor zetu ambao pia ni wanatupa support kubwa sana ili tuweze kufikisha haya malengo. Sisi, mimi kama mimi peke yangu siwezi, mimi pamoja na management team yangu peke yetu hatuwezi, lakini tunahusisha watu, tunazihusisha taasisi ambazo kwa pamoja tuna donate, wanafanya donation zao kwetu sisi, na sisi contribution yote tunayopata kwa mtu mmoja mmoja, kwa taasisi moja moja, tunaziweka pamoja ili kufikisha kwenye ile azma ambayo tumeweka kwa kila siku. Tulianza mwaka 2012 kuanza kugawa iftari package kwa familia 350, ambazo familia 250 tuligawa kisiwa cha Pemba peke yake na familia 100 tukagawa Dar es Salaam. Hii ilikuwa ni mwanzo, lakini baada ya pale tumekuwa tukiongeza kila wakati, namba ya packages zinaongezeka, lakini pia na wigo wa maeneo pia unaongezeka. Tulianza Dar na Pemba peke yake, lakini mwaka uliofuata tukaenda na Kisarawe, tukaenda na Mkuranga, tukaenda na Bagamoyo. Mwaka mwingine tena uliofuata wigo ukaongezeka, tukafika Tanga, wigo ukaongezeka, tukafika Morogoro, wigo ukaongezeka, tukafika na Rufiji. Na tunaongeza maeneo, lakini pia tunaongeza namba ya watoto. Tulianza na package 200, 350 mwaka 2012, lakini target mpaka mwaka jana tumegawa familia 2000, na mwaka huu tuna target yetu tuende zaidi ya familia 2000, ambazo naamini kwa familia zetu hizi ambazo tunawapatia hii sadaka, si watoto 2000 peke yake waliokuwa kwenye hizo familia, ni zaidi. Average pengine unakuta nyumba ina mafamilia mayatima watatu au wanne au watano mpaka sita, lakini ile package ikienda, chakula kinaenda kupikwa, wanaenda kunufaika wote, hata kama ni ndani ya wiki au ndani ya siku chache, lakini ile sadaka itakuwa imewafikia watoto wengi zaidi. Tukichukua average ya watoto watatu kila nyumba, ina maana ni zaidi ya watoto mayatima 6,000 wataenda kufaidika na hii sadaka. Tukichukua average ya watoto wawili kila familia, labda mayatima watoto zaidi ya 4,000 wataenda kufaidika. Kwa hiyo ni jambo jema na ni jambo la kheri kwa hasa katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa imani, mwezi wa kutoa, mwezi wa kufanya mambo mengi ya khairati. Kwa hiyo bado tunawaalika watu watuunge mkono. Wale ambao wanatuunga mkono waendelee kutuunga mkono, lakini na wengine pia waje, kwa sababu bado hatujamaliza watoto mayatima wote ni wengi. Kama nilivyozungumza, kila baada ya mwaka tunaongeza idadi ya watoto, lakini pia tunaongeza na maeneo. Kwa hiyo bado wako wahitaji ni wengi, na zaidi tunakwenda kwa wale ambao wana uhitaji, kwa sababu unaweza ukawa yatima lakini huna uhitaji, uko katika familia nzuri, unalelewa, mambo yako ni mazuri, wale hatuwagusi. Lakini tunakwenda sisi wale ambao yani kuna need ya kupata, una uhitaji, na unaona jinsi wenyewe wamejishuhudia, wanapata package, mtu anafurahi, yani anafurahia kwamba Nimepata kitu hata kama ni kidogo kitaenda kunisaidia. Na wazazi wao wamekuja nao, alhamdulillah, nao wanatoa shukrani, wanashukuru. Wanaona hata kama hichi ni kidogo, lakini sadaka kutoka kwa wenzetu wanapokea na wanaenda kuwahudumia watoto. Kwa hiyo wito wetu ni kwamba tushikamane katika mambo ya kheri, lakini jambo la kumwangalia mtoto yatima tulipe kipaumbele cha peke yake. Na tuna programu yetu inaitwa OSM ambayo ni Orphan Sponsoring Model. Hii Muislamu, hata kama sio Muislamu, mtu yoyote pale pote alipo anaweza kuchangia shilingi 55 kwa siku ili akaweza kumlisha mtoto yatima pahala fulani ambapo yuko katika taasisi yetu. Kwa hiyo taasisi yetu ina database kubwa ya watoto wengi, lakini bado wanasubiria kupata hii OSM. Wakiingia kwenye programu ya OSM ni kwamba mtoto tutamwangalia kila mwezi, anapata chakula kila mwezi. Lakini pia hii ni programu yetu kubwa ambayo ni kila Ramadhani. Kwa hiyo kuna kila mwezi wanapata na kuna wengine wanapata kila Ramadhani, lakini pia sasa hivi kila itakapofika mwezi wa Disemba, miezi misho ya mwaka, tunafanya donation kwa ajili ya uniform. Lakini si uniform peke yake, ni education kit tunasema, kwa sababu ndani yake kuna kuwa na uniform, kuna kuwa na viatu, kuna kuwa na soksi, kuna kuwa na madaftari, stationery zote ambazo mtoto akifungua skuli anazihitaji. Kwa hiyo kwenye hilo nalo alhamdulillah limepata mwitikio mzuri na tunaendelea nalo vizuri sasa katika sehemu zetu zote ambazo watoto wetu wapo. Lakini nalo pia linahitaji commitment. Commitment ya hali ya juu. Kwanza sisi viongozi tusichoke, tusikate tamaa pamoja na wenzangu, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunahakikisha tunapata kile ambacho tumekipangia. Na pia tunataka sasa tuwe na sustainable investment ambayo labda tutakuwa na project kubwa kubwa, labda tutakuwa na sehemu, labda majumba au magari au kitu ambacho kitakuwa kinazalisha, ili isiwe pengine labda tumekosa kwa donors, lakini tuwe na pahala backup ambayo tunaweza tukapata tukahudumia wale watoto. Kwa sasa hivi hilo hasa ndio tunakwenda nalo.
Tumefika hapa katika skuli ya Ali Hassan Mwinyi Bububu kwa ajili ya kuchukua futar. Kwa kweli kiupande wangu naishukuru sana hii taasisi ambayo ni rasmi imejipanga kwa ajili ya kutoa futari. Kwa sababu wengi wetu ni watu ambao hatujikidhi kimahitaji, lakini ujio wao sisi tumeshukuru alhamdulillah. Allah awajalie kila la kheri, na vile vile Allah ajalie kila la kheri, na vile vile tunawaomba Allah awape zaidi na zaidi, ili kwa mwaka mwingine vile vile inshallah wazidi kutuona sisi watu maskini, watu wa hali ya chini kabisa inshallah. Nikipata bahati ya kuzungumza nao basi nitaambia inshallah hawa watu wawaone zaidi wale ambao wamefiwa na baba zao, kwa sababu wale kwa kweli ni watu waliokuwa hawajipati, hali yao ni ngumu sana.
Tunashukuru kwa msaada huu na tunaishukuru sana serikali kwa msaada huu kwa watoto wenye mahitaji maalumu kama hawa, na shukurani zetu nyingi tunazipeleka kwao. Tunashukuru sana kwa hilo. Kwa kweli nimejisikia faraja kwanza kama kaka au kama kijana wa mzee yani kama kijana nilokuja na kijana wangu na yeye ni mdogo tu. Nimefurahi kwa kweli. Taasisi husika kwanza shukrani sana kwa hili, kwa sababu ni jambo kubwa na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutufanya sadaka hii kutuletea kwa vijana wetu mbalimbali ambao tunao majumbani mwetu, na hatimaye tumefika. Tunawashukuru sana kwa hilo mpaka sasa hivi alhamdulillah. Tunawaombea wawe na moyo huu huu wa kutoa, sio leo tu, uwe ni muendelezo wa sadaka kama hizi.
Inna masadakatu lilfuqarai wal masakin. Hakika taasisi hii imekwenda kutuonesha kiigo kizuri kabisa, lakini pia imetuonesha somo kubwa sana kwetu sisi ambao tupo nacho, tuweze kutoa kwa wale ambao hawana, ili tuweze kupata hapa duniani na kesho akhera. Langu jina naitwa Abdurrahmani mwana wa Sheha, nyuma ya kamera Ali bin Haji, panapo na majaliwa siku nyingine inshallah.